Bwana Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tupo tena Chumba cha Siri, nikukaribishe mtazamaji, uwe nasi mwanzo wa mwisho. Hapo mwishoni tutakuwa na maombi mazuri. Tumkaribishe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, akawe kiongozi wetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya na kushukuru kwa ajili ya kibali hiki uliotupa tena kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji. Yesu, tunakuja mbele zako, tunajikabidhisha mikononi mwako. Tupo tayari kusikia Mungu wa rehema ile somo ama jinsi ulivyojiandaa kusema nasi. Karibu mahali hapa Yesu Kristo, seme nasi. Tufungue masikio ya rohoni tuweze kusikia, lakini pia Bwana tupe ufahamu tuweze kuelewa. Yesu, tunajifunika kwa damu yako takatifu, tunakataa mashambulizi ya kiroho na kimwili. Karibu mahali hapa Yesu, kawe kiongozi wetu kupitia Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen. Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake nyingi.
Amen.
Bwana anatutetea Irene.
Amen.
Tungekuwa tunaona yanayoendelea, nafikiri tungekimbiana.
Kabisa.
Lakini ashukuriwe Mungu.
Anatutetea mno.
Mtunga Zaburi akasema asiyetutoa kuwa mawindo.
Kabisa kwenye meno yao. Namshukuru.
Barikiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Irene, somo letu la leo.
Lakini ili usiweze kutolewa kuwa mawindo, unatakiwa umwamini huyo Yesu. Unatakiwa uombe, unatakiwa ulielewe pia neno lake.
Yaani kwa maneno mengine ya kujaza, umwelekee. Ufanye nini Irene?
Umwelekee.
Umwelekee. Yaani kumwelekea kama unavyoona ninavyoenda hivi, umwelekee yeye.
Hivyo hivyo.
Ehe.
Amina. Karibu sana.
Amen. Asante.
Amen.
Tunaendelea na somo letu la njia za kusuluhisha malalamiko yanayotokea mara nyingi kwa wanandoa. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, eh?
Sana.
Tunalalamikiana sana, tunavutana sana, yaani kuna mambo mengi. Sasa hizi ni njia za kusuluhisha. Mtu ukiamua kuzifanyia kazi.
Njia za kusuluhisha yeye nabo umueleweshe vizuri mtazamaji, kwa sababu wengi wanakuwa hawaelewi. Yaani ni njia gani, kwa sababu wewe mwenyewe unazielewa. Ndio maana umeandika hapo, ndio maana unaelewa yani nikitaka kupeleka malalamiko yangu kwa Mungu naanzia wapi. Natamani mtazamaji labda anajiuliza sasa mimi nitakuwa nianzie wapi? Wengine hawajipa kuanzia, ndio maana wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Mfano kama hivi leo ulivyokuja ulikuta naomba na binti yeye amesema alipeleka tuseme malalamiko yake kwa mganga wa kienyeji. Mwisho wa siku anakaa ananihadisia alipeleka kwenye makaburi usiku saa 8 usiku, anasema akae juu ya kaburi aogeshwe, ndo anaona kama ndo kutolewa hiyo nuksi au
Aogeshwe. Hivi Irene, hebu sijui Kwa
kwa unaona jinsi gani amepeleka malalamiko sehemu sio sahihi.
najaribu sijui nitumie lugha gani, najaribu kuwaza kwa sauti. Irene, kaburi lina mtu aliyekufa.
Aliyokufa.
Na of course si mtu tena, ni mifupa, ni nini ni nini, mabaki na kashaoza.
Kishaoza, yani kisha
Leo wewe unaenda kuogeshwa pale kwamba ndo nakutoa hivi, inaingia akilini?
ndo ile neno linasemaje, tumekosa nini? Maarifa. Kwa sababu yani ungetoka uwaze tu katika akili ya kibinadamu. Yani hili kaburi linawezaje kunitolea mimi nuksi?
Yani hujaenda hata mbali kunitolea mimi nuksi.
Na kati ni kaburi, yani kitu kaburi ina maana ni kitu ambacho kimezikwa kishakufa, yani mtu ameshakufa.
Ndo kimewekwa kaburini,
Sasa unapelekaje hizo shida zako kwenye kaburi?
juu ya kaburi,
Ina maana huyo mtu nafsi yake ishakufa. Yani kumebaki tu mifupa, yani hana uhai, yani haelewi chochote kile. Alafu unaenda kukaa kwenye kaburi, afu ndo unaogeshwa, ndo nuksi itoke.
alafu unaogeshwa. Ni kitu ambacho yani,
Ni wanadanganywa watu, wanadanganywa. Kwa hiyo anakuwa hajielewi, lakini hujiuliza mbona hajapona?
swali langu Irene, hivi sijui niliwekeje, yani ni pagumu. Yani mtu mpaka aka, hebu tuliache. Bwana asifiwe. Linaleta ukakasi, linaleta ukakasi.
Amen. Leta kaka.
Yani unajua, unajiuliza huyu mtu mpaka tuende makaburini mpaka nini, unajua eh?
Ni kwamba ufahamu.
Takuwa tuwe na bidii kusikia neno la Mungu. Mtu unakuwa hana neno, hajaomba, kwa hiyo chochote kinachokiambiwa unaona tu sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale masharti magumu anapopewa na huyo mganga anaweza kafikiri ndo kupona kwake, kumbe anaongezea matatizo juu ya matatizo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeenda kuchukua nafsi zingine pale.
Mm. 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 Matatizo. Mm. Mm.
Alafu mbaya zaidi ile kaburi hujui ni la nani, kulikuwa kuna kitu gani, alikufa na nini, yani hujui chochote kile, lakini unaaminishwa tu.
Mm.
Alafu ni majani tu, yani majani tu yanakupiga piga pale na maji, hujui maji yale yamewekwa nini, hujui chochote kile, yani hatari sana sana.
Mtihani. Mtihani, mtihani.
Yani sisi wanadamu jamani, tumwamini huyu Yesu, tuombe, mwamini Mungu wako lo hai.
Mm. Amina.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo 22 mpaka 24.
1 na 4.
Iweni na wala si tungesikia neno alafu tukalitenda, hatutaoga tena makaburini, hatutaoga makaburini, hatutaenda njia panda, sijui kufanyaje.
Watendaji wa neno, wasikiaji tu. Mtu hawezi kwenda kuambiwa aende kwenye njia panda, aende wapi. Alafu waganga yani wamebeba ufahamu wa watu, unakuta mtu anaambiwa kitu kigumu na anakifanya tu, yani sijui inakuwaje.
Mimi Irene, juzi nimepata taarifa ngumu, nilikuwa natoka Iringa, nimepata taarifa ngumu, imeniumiza, nilihisi safari nzima kama siwezi kufika vizuri.
Pole.
Nilikaa na mwalimu mmoja, anasema huyu ni mwanafunzi wetu, ni kitoto cha darasa la 3, kimebakwa, kimeuawa, amenyofolewa nywele, ametobolewa. Niliumia Irene, yani nilihisi
Yani wamemtesa mtoto kiasi kwamba yani
darasa la 3 Irene, hebu fikiria. Nikasema sasa wakati nimefika nyumbani namsimulia baba, akasema hapo kulikuwa na ajenda za uganga wa kienyeji.
kwa nini wamtoboe macho, kwa nini wamnyofwe nywele?
Hey, Irene, niliumia, ni sitaki hata kuyarudia tena hayo maumivu.
Ufikirie huyo mtu anayefanya hiyo kazi, familia yake inapona kweli?
Mungu.
Anasababisha nini kwenye uzao kwake yeye?
Irene, kuna taarifa zingine ni ngumu, ni ngumu.
Kabisa. Kwa Mungu atuhurumie.
Mungu atuhurumie, atusaidie na
Kwa hiyo kweli neno linapozungumza kwamba tupeleke
hoja zetu kumbele za Mungu. Tukitaka kuwa matajiri, Mungu Yesu Kristo alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
yaani ukipeleka kwa mwanadamu ndo athari zake ndo hiyo, kwa sababu huyo mganga ni mwanadamu na ni mganga ni mchawi
Huyu mganga ni mwanadamu, na imesemwa, imeandikwa, amelaaniwa mtumainiaye mwanadamu. Hivi wanadamu kwa nini laana tuiogopi?
kabisa.
Au kwa Irene, sijui neno tu tunafanyaje neno tuwe nalo?
Mtu anataka mafanikio ya haraka haraka ya kutazama katika macho ya nyama haraka haraka, tafuta muujiza. Ndio maana ukiangalia sasa hivi watu wengi kumtafuta Yesu wanatafuta muujiza, hawamtafuti Yesu, wanatafuta muujiza wake.
Wanakimbizana tu, wanakimbizana tu.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu unakuta anaenda kwa mwanadamu, haoni shida kumuua mtoto wa mwenzake kwa sababu tu anataka hela, anataka mafanikio ya haraka haraka.
Oh, mbaya, sikutamani hata.
Ni kitu ambacho anajidanganya.
Very bad.
Afu ukimfuatilia hata mafanikio yenyewe wala hayaoni, anabaki tu kwenye shida.
Umeona umeona?
Umepanda tu laana mbaya kwenye uzao,
Sasa umepata laana, umepata dhambi, umefanyaje?
kwa sababu hiyo laana hiyo haitaacha kuanzia kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, na itakuwa mbaya zaidi.
Itaendelea kwenda, itaendelea kwenda, itaendelea kwenda.
Hiyo nafsi, hiyo damu
Italia, italia.
hiyo dhambi inazaa shida kwenye familia.
Irene, Mungu atusaidie. Yaani kama kwenye kuomba kwetu tuombeane, tuombeane sana, watu wote tumjue Mungu.
Yaani Mungu aumbe mioyo ya hao watu kwa upya kabisa.
Tukimjua Mungu, yani imrudie, imrudie, imrudie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, somo letu tulianza na lalamiko la kwanza. Lilikuwa linatuambia mimi na mwenzi wangu wa ndoa tumeanza kutengana polepole. Tulilichambua, lilienda vizuri, lakini tulikuwa na kitu kidogo cha kuongezea. Unajua Irene, ndoa yako ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye ndoa yako, ni kitu muhimu sana.
Hapo hapo sana. Hapo tuko kwenye kutengana polepole hapo. Hapo kutengana polepole, ukiangalia pia katika ndoa, ndoa inapokuja kusambaratika, wanafunzi wanakuja kutengana, haijaanza siku hiyo.
No, taratibu.
Ni kweli wameanza kidogo kidogo kubishana maneno nini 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 nini, yani kila mmoja moyo wa mwenzake unakuwa
Huyu anaongea, huyu kakasirika, huyu kanyamaza, huyu kafanyaje, mimi simwambii, mimi sisemi naye, mimi nini. Taratibu taratibu, kumbe wajui wanaendelea kutengeneza mpasuko.
mpasuko. Kuja kutokea kitu kimoja, kumbe hicho kitu kimebeba vitu vingi huko nyuma yake. Kwa hiyo sasa
Unaambiwa mimi naondoka, kumbe shida ilianzia tena, inawezekana miaka hata 10. Wameanza kutengana taratibu taratibu. Sasa hawakuliona kama ni jambo ambalo linaweza kuwararua moja kwa moja. Wao walikuwa wanaona la kawaida, mimi bwana.
wanamkaribisha shetani kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ndio maana anasema Narudia tena, katika ndoa, mvunja ndoa ni mwanandoa mwenyewe, kwa sababu ameshindwa kutulia na kujua hii.
Mwenyewe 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 kujua nini kinaendelea, shida iko wapi.
Lakini pia wanadamu sisi tuna, kila mtu ana udhaifu wake. Usipokuwa tayari kubeba udhaifu mwenzako, hauwezi kufika mbali. Yaani hiyo ndoa lazima ivunjike
Na ndio maana tumeambiwa tuchukuliane.
kabisa.
Tumeambiwa tuchukuliane Irene.
Wengine hawako tayari. Alafu kwamba mtu amejiweka kwamba mimi niko vizuri. Yaani kwamba mimi sina shida aina yoyote, ndio shida inapojitokeza hapo.
Sasa kama hauko tayari unamkosea Mungu. Unajua hivi vitu Mungu kaelekeza. Irene, maisha yetu yako hapa. Yako hapa kwenye neno la Mungu.
Kabisa.
Hakuna ambacho Mungu amekiacha kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Sasa sisi leo tunapakwepa,
Tusimame katika kweli.
ya
Kwenye ukweli unajificha nyuma yake.
tunachengesha,
Kwenye pale ambaye si kweli mmesimama.
uko mbele, kitatupiga, kitatupa shida.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinarudisha watu nyuma sana.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Kabisa.
Katika kitabu cha Mwanzo kuna neno linasema, hebu lisome, ni Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24. Yaani hapa nataka nikwambie ndoa kwamba ina mambo fulani ambayo unatakiwa uyape umakini. Ndoa yako ni ya kwanza kuliko kitu kingine. Ulivyokuwa wewe Irene, ulikuwa wewe, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa sio wewe tena, ni wewe pamoja na mwenzako. Ehe.
Mwanzo 2:24 na Mungu anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamume atamwacha baba, atamwacha mama, ataambatana na mkewe. Ni the same na mwanamke ataambatana na mumewe.
Ndio. Ataachana.
Sasa Irene, leo kuna vitu ambavyo vimeleta shida. Kama nilivyotangulia kusema, ndoa ni ya kwenu na lazima ipewe kipaumbele.
Kabisa.
Ili ndoa iwe nzuri lazima ipewe nini? Kipaumbele. Lakini leo Irene, kuna kazi. Kazi imepewa kipaumbele kuliko ndoa.
Ndoa.
Marafiki wamepewa kipaumbele kuliko
Huyo mke au huyo mume. Kwa sababu sasa unaweza kukuta rafiki amechukua nafasi kubwa penye
biashara, imepewa nafasi kubwa.
nafasi kubwa.
Unakuta mama unaamka asubuhi unawaza duka lako, unawaza saluni yako, unawaza sijui shule yako, unawaza sijui nini. Ndoa una habari nayo. Irene, nataka kuniambia ndoa itakuwa sawa?
Unamwambiaje sasa? Unamwambiaje sio mwanamke?
Huyo mwanamke, yaani anachotakiwa kujua, yaani ndoa ni ya kwanza, kwa sababu ulikuwa wewe na yule alikuwa yeye, mkawekwa pamoja. Ina maana ndoa ni kitu cha kwanza kwenye maisha yenu.
Amina. Ndio maana kaitwa mwili,
Mmoja, si wawili tena, mmekuwa mwili mmoja. Lakini leo hilo tuliliacha pale madhabahuni, kila mmoja akaondoka kivyake.
agano wamesahau.
Neno limetuambia si wawili tena, wamekuwa.
Mwili mmoja.
Sasa leo sisi tuliliacha madhabahuni, kila mmoja akaondoka kivyake. Ndio maana leo ndoa zimeingiliwa kazi nyingi,
Mambo mengi.
marafiki wengi, shughuli nyingi, yani mtu ndoa ameidampo, ameendelea na hayo mambo. Kwa hiyo Mungu atusaidie, ili lazima turudi kwenye kujua.
Basi wanandoa kumbe kuna ulazima kurudi kwenye neno, hata kujikumbusha, kwa sababu andiko lile bado linaishi, ambayo mliapa pale madhabahuni.
Na ya linaishi linaishi linaishi.
Kabisa.
Alafu yani unachotakiwa kuchunguza sana Irene, kitu gani kimekuweka mbali na ndoa yako? Ukikigundua fanyia kazi.
Kabisa.
Sema kazi nakupenda, marafiki nawapenda, biashara naipenda, nini napenda. Unajua hata ukienda kanisani ukaiacha ndoa umeidampo, Mungu hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa.
Kabisa. Wanasema ibada njema ianzie nyumbani.
Inaanzia haya, nipe tano. Hapo ndo Bwana kupenda. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe Irene.
Amen. Amina.
Sasa tunaenda lalamiko la pili. Lalamiko la pili linasema sipati tena ninachokitaka katika ndoa. Sipati tena ninachokitaka.
Na
Huyu mtu mpaka anaingia kwenye ndoa, kuna vitu alikuwa anavitarajia, au kuna vitu aliviona mwanzo, au kuna vitu alifanyaje, lakini baadaye havioni.
havioni. Sasa inaweza kawa ni mwanamke au mwanaume.
Au mwanaume.
Sana sana anaweza kawa mwanamume ndo anategemea kuona kwa mke, kwa sababu wewe umeitwa msaidizi.
Yaani kila mmoja anatakiwa
Ule msaada kwako ili uitwe msaidizi vizuri, kwa hiyo mwanamume anaweza kawa kuna vitu havipo.
Yeah.
Yaani msaidizi sio katika eneo la kazi tu, msaidizi vitu vingi, hata katika moyo wake. Ni sio nisemeje pale, Kiswahili kigumu kidogo, lakini ili umsaidie moyo wake na amani yake ikae vizuri, kuna kitu ambacho anakitaka kwako, ndio maana ukaitwa msaidizi.
Nakuelewa.
Sasa kama hakipo,
Msaidizi.
Ina maana
ama umekizuia, umekipoteza.
ina maana sasa amekosa kile anachokitaka,
Na kinakosekana, unaweza kawa ndani yako kuna roho jeuri ipo imekaa. Sasa kile kitu ambacho baba anakitaka hakipo, kwa sababu ndani yako umetangulia lugha mbaya, ujeuri.
akioni. Lugha nzuri haipo, maneno magumu, mishale, yani ukitoa neno kama mkuki. Irene, tunafika mbele za Mungu.
Tukijishusha mbele za Bwana tunafika, lakini tusipojishusha hatuwezi kufika.
Amina.
Ndio maana unaweza kujikuta ndoa ilikuwa nzuri, maisha mazuri, mwisho wa siku unaweza kujikuta unaambia watu wametengana, ubaki kushangaa, yaani kilichowatenganisha ni kitu gani jamani? Kumbe kuna mahali umemwachia shetani mlango
Amepata kuku.
kupitia matendo yako mwenyewe ama mwenendo wako mwenyewe. Adui akasema hapa hapa ndo nilikuwa napataka. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Okay, unajua hapa kuna kitu nimekiandika kinasema kila mmoja na aendelee kutafuta, si kwa faida yake mwenyewe, bali ni ile ya yule mtu mwingine. Unajua Irene, unapofanya ndoa
Sasa watu siku hizi wanatafuta faida ya kwake mwenyewe, ile kutafuta faida kwa ajili ya mwenzake inakuwa ni ngumu na ni wachache sana.
hilo ndo shida. Tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo Irene? Tunarudije kuelewa?
Mungu atufinyange kwa upya.
Anatufinyangaje kabla hajajua jinsi tulivyo? Unajua lazima ujitambue, alafu usogee mbele zake, Baba, nimekuja, kuna kitu sijatenda sawa kwenye ndoa yangu.
Ndio maana huwa na kuna kipindi cha nyuma nikasema, nilisema kila mtu aombe maombi ya kumwambia Mungu nichunguze.
Nichunguze.
Ukiomba maombi ya kumwambia Mungu nichunguze, Mungu anakuambia ukweli.
Amen.
Atakwambia kwa njia ya ndoto, atakwambia kwa namna yoyote ile.
Amen. Amen.
Kwa sababu mimi ninachoamini Mungu anazungumza na sisi.
Amina.
Kwa hiyo ukishaambiwa ukweli basi unafanyia huo ukweli kazi, kwa sababu kama wewe unaongea sana, una mdomo sana, au unaweza kama pia umekuwa mchoyo pasipo hata wewe mwenyewe kujua.
Hebu Irene, Unapunguza.
Yaani kuna mahali unakwaza watu, kumbe wewe ndani yako umekuwa mchoyo, umekuwa mbinafsi. Kumbe Mungu anaweza kwambia acha ubinafsi.
Yeah.
Sasa kujiuliza ubinafsi ni binafsi ni namna gani? Kwa mimi nimekuwa mbinafsi, kumbe unaanza kuomba Mungu naomba nisamehe. Basi hiyo roho binafsi lazima uikatae.
Ina.
Kuikataa lazima iondoke, kwa sababu haiwezi kukaa, kwa sababu ndani yako umekataa.
Amen. Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza 10:24.
Amen.
Irene, mtu anayefikiria tu faida anazoweza kupata katika ndoa kamwe hataweza kupata furaha ya kweli. Nalielewa hili? Kwamba yeye ameingia anawaza faida, anawaza faida, hawezi kupata furaha ya kweli.
Faida zipo nyingi kwenye ndoa na ni nzuri, wala hazina hesabu.
Sasa yeye anaifikiria faida yake yeye, faida yake yeye.
Ila sasa ukizitafuta kila ukitafuta kwa faida yake yeye na umezipa yamkini muda kwamba akifika hapo 1 2 3, kwa sababu kuna kama jana tulikuwa tumefanya huduma kwamba wanawake wengi wanaolewa kwa ajili ya faida ambayo anaitaka yeye, anataka pesa.
Kuna vitu amevitarget. Kuna vitu amevitarget.
Tulisikia ule ushuhuda ambaye ulikuwa haujapendeza, ulikuwa ni mbaya kabisa, ulituumiza mioyo. Unaona jinsi gani huyo mtu hakumtaka huyu baba, alimtaka taka mali.
Na tukiangalia ni mwanamke mwenzetu, unajua bora lingekuwa si nzuri hata kwa mwanaume, lakini sasa linapokuja mwanamke mwenzenu ndo moyo unausikia
Kwa kweli unakuta yani wanatuumiza mioyo kwa sababu na sisi ni wanawake.
umefinyangika. Umefinyangika sana.
Mungu atusaidie na Mungu aendelee kuwafinyanga wanawake ambao wana mioyo migumu namna hiyo. Kwa hiyo kama alivyokuwa amejiapia kwamba mimi nikiolewa hapa ni lazima nipate hiki nipate hiki, ili nikiachana na huyu baba niwe nimeshapata hiki nimeshapata hiki.
Niwe tayari niko
Lakini kumbe kuachana kwake ilikuwa si katika hali ya mwili, kumbe akaja akampa mwenzio sumu ikamuua taratibu, inamtafuna taratibu mpaka anakufa. Kwa hiyo unaona jinsi gani hizo mali zitakuwa zina baraka. Basi hivi vitu vya duniani ni basi tu watu watufikirii, lakini ni hivi ni vitu vya duniani vya kupita, ni vya kuacha.
Haziwezi. Yani,
Jengo, nyumba hii, kitu gani mpaka mfanye muue mwenzio ili upate raha gani?
alafu inakusaidia nini?
Inakusaidia nini? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wanawake, tusiwe na roho ngumu namna hiyo, sababu Mungu amesema sisi ni jeshi kubwa. Sasa jeshi sio jeshi la kuangamiza, ni jeshi la kujenga. Wakorinto sura ya 10.
Wa kwanza mstari wa 24.
Neno Mungu nasema hivi, nasema mtu asimfuate, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake.
Umelisikia? Tulikuwa tunaongelea habari ya ndoa kwamba kila mmoja anatafuta faida yake, faida. No. Hebu Bwana akatuambia, Bwana tunaongeza nini hapo Irene?
Haya ni kwa kweli.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Yaani kwenye ndoa.
Na hili neno kweli, yani kusema kwa sababu utakuta watu si wasomaji wa neno, mtu hayuko busy kutafuta Andiko kusoma Mungu anazungumza nini.
Kuona hivi mimi kwenye ndoa yangu wapi?
Kwa hiyo unakuta neno kama hili mtu labda hajawahi hata kulipitia.
Haijawahi hata kukutana nalo, kutafuta faida yake mwenyewe.
Ndio maana mtu anakuwa yuko busy kutafuta faida yake mwenyewe. Kwa sababu kama huyu anasema lazima nipate nyumba, lazima nipate maduka yangu kadhaa, lazima nipate faida yangu 1 2 3. Ninavyoachana na huyo mtu ndio ameshajivunia. Kwa hiyo nitafanya juu chini kila kitu kisome kwa jina langu mimi. Ah, umefanikiwa, afu umefanikiwa kumuua huyo. Sasa hivyo vitu utakuwa naye na raha gani?
Ni shida,
Yaani kama wewe ni mtu kweli una moyo wa Kristo ndani yake, yani hivyo vitu huwezi kufurahia kwa sababu umevivuna kwa njia ambavyo si nzuri.
sio nzuri.
Lakini hiyo nafsi sasa mwenye nguvu ambaye, yani hizo baraka ambayo Mungu aliachilia kwa huyo mtu ndo akapata hivyo vitu, umemuua. Hizo baraka zitatoka wapi?
Na unajua, alafu ujui na ujui yule mtu alikuwa na, sijui nisemeje, wanasema kuna neno Irene wanalisema watu wanasema, yani mtu anaweza akaondoka ukakuta akaondoka na vitu vyake.
Yaani umezihamishia kwako kwa nguvu.
Alikuwa na magari zaidi ya 7, alikuwa na nini, alikuwa na nini, mashamba, ukashangaa vyote vimeondoka.
Na hivyo vipo vinakufa kidogo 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 kidogo, kwa sababu vilikuwa chini ya yule, vilikuwa sio chini,
Alafu ujui alitoil kiasi gani kuvipata. Inawezekana mwenzako alikuwa anasugua goti, lakini wewe una ajenda zako za kwamba napita tu nateleza, kitu ambacho kitakupiga.
sio kizuri kabisa.
Bwana asifiwe. Hebu Irene, unaweza ukanisomea Matendo ya Mitume 20:35 kama utaiona haraka.
Amen. Matendo ya Mitume 20:15. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 15, neno la Mungu nasema, tutatweka kutoka huko na siku ya
Matendo ya Mitume 20:35.
35.
Yeah.
Sawa.
Nimepata?
Nimepata. Nasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii. Hebu ngoja nirudie. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge
Wanyonge.
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Yeah. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni heri kuliko mtu anayefikiria tu faida anazoweza kupata katika ndoa, kamwe hataweza kupata furaha ya kweli.
Kutoa kuliko kupokea.
Narudia tena, hata akioa na kuolewa mara kibao hawezi kupata furaha ya kweli.
Kabisa. Au furaha kwa kweli, yaani hawezi kupata kwa sababu yani ile anaitafuta mwilini.
Ndoa inafanikiwa Ndoa inafanikiwa ikiwa wenzi wote wawili wanazingatia zaidi kutoa kuliko kupokea. Bwana asifiwe.
Kutoa sasa hivi ipo.
Tuiombe irudi.
Maana wanawake walianzika kwa nani? Matendo ya Mitume ilikuwa ni sura ya 5. Ni Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 kama 3 pale, ninavyozungumzia yule kupeleka zaka pale. Kwa nani?
Nani? Anania na Safira.
Ehe.
Mwashe Anania. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Alozuia ni nani pale? Si mwanamke amemdanganya mume wake. Mwisho wa siku mauti ikawapata.
Hadi unaenda mbali.
Kwa hiyo sasa hili somo lako nasema kutoa, kupokea, kutoa ni zaidi kuliko kupokea.
Hadi unaenda mbali. Kumbe kuliko kupokea.
Watu sasa hivi wanataka tu kupokea, ila kutoa
Kupokea. Alafu ni kanuni ya Biblia, heri kutoa kuliko kupokea. Sasa sisi tunataka kutoa kuliko tunataka kupokea kuliko kutoa.
wanataka kutoa kile ambacho atakirudi, yani anataka kutoa kile ambacho kitamrudia baadaye. Ndio maana nakwambia mtu kama huyo mwambie habari ya mchango, sababu sasa nitaenda kula. Atatoa tu. Ila mwambie msaidie hata mtoto yatima, hii hairudi yani.
Lakini mwambie naye
Hiyo msaidie mtoto yatima hairudi.
ana mpango.
Ila hiyo ya kuchangia kwenda kula, nitakunywa, atakunywa bia zake kadhaa, atakula zake nyama, haraka sana.
Mungu atusaidie.
Ila hii ya kusaidia ambayo inaenda moja kwa moja haitakurudia ni ngumu. Watu wamekuwa na mioyo migumu sana katika eneo la utoaji. Mungu atusaidie sana.
Lalamiko la tatu Irene, mwenzi wangu wa ndoa hafanyi yale anayopaswa kufanya. Mwenzi wangu wa ndoa hafanyi yale. Kwa hiyo mimi hapa narusha mishale kule. Na je, mimi nafanya? Yaani unaweza hivi, mwenzi wangu wa ndoa Hafanyi yale anayopaswa kufanya, sio atufanyi yale tunayopaswa kufanya.
Rudia ukusikie tena. Ehe. Kuyafanya.
Ni mwenzi wangu wa ndoa. Unalisikia lalamiko eh? Kwa hiyo tayari
Kwa hiyo maana kwamba umemnyoshea mwenzio kidole wewe huna shida. Ni kitu ambacho ni uongo pale. Kwa sababu wote ni wanadamu. Kila mmoja ana upungufu wake. Wewe ni labda una upungufu wako, labda unaongea sana, lakini wewe unaweza kama una shida nyingine, lakini wewe hujioni hiyo shida nyingine ya kwako. Ndio maana ukienda kwenye maandiko sema kabla hujampigia mwenzio nini? Kutazama kwenye boriti kwenye jicho lako.
kibanzi. Toa kwanza boriti.
Sasa yeye analiona kwa jicho la mwenzake, ila kwake
Ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Ye kwake. Hebu Irene soma Warumi 14:12. Hapa kila mmoja atatoa hesabu yake. Sasa Irene, leo unaona makosa kwa yule kwa yule, wewe hesabu gani utakayotoa?
Si mchezo
Warumi 14:12. Na ninachoweza kukwambia, ndoa haiwezi kufanikiwa ikiwa mwenzi mmoja ndio yuko busy kuhakikisha ndoa inakaa sawa. Unanielewa vizuri Irene?
kabisa.
Haiwezi kufanikiwa ikiwa mwenzi mmoja ndio yuko busy kuhakikisha ndoa inakaa sawa. Lazima wote muwe kwenye mtembeo mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Aya, msome hiyo Warumi 14:12. Umeipata? Okay.
Ni mstari mmoja.
Yeah.
Na Mungu anasema katika Warumi 14 mstari wa 12 anasema basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Tatoa hesabu Irene. Ndoa yako umeipelekaje? Umeiendeshaje? Umeifanyaje? Umetembea nayo sawasawa na Mungu anavyotaka? Au umekuwa mbinafsi, mimi mimi, baba yule mkorofi, baba yule mkorofi, mimi mimi mimi, baba yule, yani wewe umejitoa kabisa, umebaki na baba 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 baba, amenyeshewa vidole mpaka vinatamani kumtoboa kila eneo.
Si mchezo. Kwa sababu kaa kweli malalamiko yamejaa. Sasa tuangalie malalamiko haya tunayapeleka wapi, ama malalamiko haya watu wanapeleka wapi?
Umeona Irene eh?
Wanapeleka sehemu ambayo sio sahihi.
Ndo shida kwa Mungu.
Tupeleke malalamiko yetu mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kusikia na Mungu wetu ni Mungu anatufinyanga.
Amina.
Lakini pia mpaka uwe tayari kufinyangwa au kutengenezwa tena na huyu Mungu. Unaweza kaa hauko tayari kutengenezwa naye pia inakuwa ni ngumu. Kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe, wewe uko kwa balozi. Mungu anataka kuzungumza na wewe, wewe uko kwa mwenyekiti unamueleza. Mungu anataka kusema umeshaenda pale polisi. Uko nanga sema unamsikiliza huyo jirani anakuambia nenda kwa huyo mganga ndio. Yani kwambia yani uko busy busy busy.
Leo umetaka kunichekesha.
Wanawake wengi sasa hivi wakuta na madeni, lakini ukiangalia tu hiyo hela ambayo anaifanyia kitu cha maana hamna. Anakwambia nilienda kwa mtaalamu fulani kwa ajili ya 1 2 3, mtaalamu alisema upeleke kiasi hiki 1 2 3.
Haionekani hata nyumbani.
Anajidanganya, anajidanganya, mwisho wa siku unakuta anatitia kabisa. Mwisho wa siku mganga anakuambia inaonyesha kwamba huyo si mume wako, mwache.
Mungu atusaidie.
Anakwambia mimi ndo nitakuwa ni mume.
Bwana Yesu tusaidie.
Sio kama umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu mganga ni mwanadamu, ana hisia kama watu wengine au kama wanaume, kwa sababu waganga wengi unakuta ni wanaume.
Yes.
Sasa wewe binti unaenda kwa hiyo mganga na mganga naye bado hana mke, unaenda kushtakia hiyo ndoa, amenichosha baba 1 2 3. Akikuangalia wewe, kumbe unanifaa mimi hapo, wewe njoo, kumbe shida yako tu ni ndogo. Kamuache. Mungu amesema wewe ndo uane na mimi, yule ilikuwa si mume wako.
Tayari anakubaliana
Ndio maana wanawake wengi sasa unakuta wamebeba kwenye familia, wana watoto ambao ni wa waganga wa kienyeji.
na unakuta watoto wale ni usumbufu.
Balaa kabisa. Kwa wengi ambao unakuta wamejitambua wanakimbia kwa Yesu kujisalimisha, lakini mioyo yao inawaka moto. Sababu binti mmoja alikuja, alitokea mkoa wa mbali kidogo, anasema kinachoniuma mimi hapa, yule mganga anatembea na mimi na ametupangia siku za tiba, na huyu kaka anaondoka na waacha mke wake, mganga anamfanyia dawa, kumbe dawa yenyewe hamna cha dawa wala nini, mganga unampelekea mganga mke. Yaani ni kitu ambacho jamani, acha tu waganga, hebu acheni uongo, mnaua familia sana sana.
Sana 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 sana.
Basi mimi natamani tuingie kwenye maombi.
Amina.
Maombi haya sio leo, fanya maombi mtumishi. Hebu uombea leo na ndoa leo.
Nilitamani unisomee andiko moja, umechoka lakini Bwana kutie nguvu. Petro wa kwanza 3:1-3. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro
Petro wa kwanza
3
Haya.
au hebu liache.
Nisilisome tena.
Liache.
Sasa tutampa wakati mgoma atasoma mwenyewe mtazamaji.
Atasoma.
Asome Petro wa kwanza mstari wa ngapi?
Wa tatu. Wa kwanza hadi Petro wa kwanza 3:1 hadi 3.
Sawa.
Iko kwenye lalamiko la 4. Sasa hatuendi huko, kwa hiyo tusimchanganye, si ndio?
Inazungumzia habari ya utii.
Utii. Utii. Unajua kuna mtu anasema mke wangu sio mtiifu tena. Unaona? Yaani lawama zinaendelea kwenda, zinaendelea kwenda. Zinatoka kwa huyu, zinaenda kwa huyu, zinatoka kwa huyu, zinaenda kwa huyu. Kwa hiyo kila mmoja Irene, Bwana atusaidie.
Okay.
Hebu tuombe.
Leo karibu mama, tuombee, ombea familia zetu, ndoa zetu, tupone, malalamiko yetu tuyalete mbele za Yesu.
Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza mwaminifu. Asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa yote ambayo umeendelea kuyatenda katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Baba unatupenda, na sio kutupenda tu, mwaminifu, unatuwazia mawazo yaliyo wema. Hata ukatupa ndoa Baba, tunajua umetupa kitu kilicho chema, kwa sababu ulisema si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ninaamini tupo wasaidizi ambao Baba umetuteua, umetuchagua, umetufanya ili tuwasaidie hawa Baba, lakini katika hali yetu ya usaidizi Baba hatujaenda sawa. Tunashuka na kunyenyekea tukiomba toba, especially sisi wanawake. Baba, utusamee kwa jina la Yesu, utusamee kwa damu ya Yesu, utusamee Mungu mwenye nguvu, tusamee mfalme wa wafalme. Tumetenda mambo mengi ambayo Baba ukuinuliwa, tumetenda mambo mengi ambayo Baba ukutukuzwa, tumeenda kinyume na maagizo yako, tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba. Tunasi rehema zako, tutetee Bwana, tunataka turudi kwako kwa upya tukiwa wasafi Baba, tukiomba ututengeneze wewe, tukiomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikatufundishe, ikatuelekeze, na zaidi yote tusikie yanayotoka kwako Baba. Tumesikia ya ulimwengu lakini hayajatupa faida, tumeyabeba lakini hatujaona chochote, tumekimbia huku na kule lakini hatujapokea chochote. Sasa tunarudi kwako Bwana jinsi tulivyo, tusaidie, tutengeneze kwa upya, tengeneza ndoa zetu, ziumbie namna mpya ya kuenenda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ndoa Baba ni taasisi kubwa, mfalme wa wafalme, unaijua vizuri, lakini leo hii taasisi imeingiliwa, imevamiwa, uvamizi ni mkubwa. Wanandoa wenyewe tumekuwa hatuna maelewano, wanandoa wenyewe tumekuwa kuraruana asubuhi, mchana, jioni. Baba, ninatubu kwa ajili ya hilo eneo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa roho za kuvurugana. Baba, umetupa ndoa na ukasema ni kitu chema. Bwana Yesu, adui anatoka wapi kuvuruga ndoa za wana wa Mungu? Ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wanaume hawapendi tena wake zao, wanawake hawapendi tena waume zao, wamebaki na roho ya mazoea. Ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaikataa hiyo roho ya mazoea kwenye ndoa, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna upendo tena, hakuna makubaliano tena, hakuna maelewano tena, hakuna utii tena. Baba, roho za uharibifu zimevamia ndoa zetu, tunakataa, tunazichomoa roho za uharibifu na ufuatiliaji wa aina ambayo haikupendezi wewe na kukuinua wewe katika jina la Yesu. Kila mapando ambayo yanavamia ndoa za wana wa Mungu tunazikataa kwa mamlaka jina la Yesu, tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapando yote ambayo adui amepanda kwenye ndoa za wana wa Mungu dunia nzima tunayakataa na kuyang'oa sawa sawa na Mathayo 15:13. Baba, asante kwa sababu utaendelea kulinda ndoa zetu. Asante kwa sababu utaendelea kututetea katika ndoa zetu. Baba, ndoa ikisimama taifa linasimama, ndoa ikisimama kanisa linasimama, ndoa ikisimama kila eneo linakuwa salama. Baba, tunaomba neema yako ishuke tena kwenye maisha ya wanandoa. Baba akawe mnyenyekevu, mama akawe mnyenyekevu, tutulie chini ya mkono wako, tutulie chini ya mkono wako wenye nguvu, utufundishe Baba sawasawa na neema yako. Wewe mwenyewe ndio uliyetupa ndoa. Leo adui ameingia kuvuruga ndoa na tumempa nafasi sisi wenyewe. Hizo nafasi na hiyo milango, chochote ambacho kimempa adui nafasi kufuatilia ndoa za wana wa Mungu, Baba tunakiharibu, tunakikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama neno lako linavyosema, kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda hakika litang'olewa. Tunang'oa pando la uharibifu kwenye ndoa za wana wa Mungu all over the world katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya ukuu na uwezo wako. Asante Mungu kwa ajili ya kurescue tena ndoa zetu zirudi kuwa mpya. Baba, mama akamfurahie baba na baba akamfurahie mama. Hizi roho za matengano, hizi roho za kutoongea, hizi roho za Hasira zisizokuwa na mwisho, hizi roho za kutosameheana zikose nafasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tuongee lugha moja, tuwe na mtembeo mmoja, tuwe na mawazo mamoja, tuwe na nia moja, kwa sababu ulipoleta ndoa ulileta ukijua ni kusudi lako lililo jema. Lakini leo tumehubiriwa mambo mengi, wakati mwingine tumeambiwa achana nayo. Ninaikataa hiyo roho, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakataa mapando ya uharibifu, ninakataa mafundisho potofu ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasi huruma zako, ninasi neema yako, endelea kugusa maisha ya watoto wako, wake kwa waume, popote walipo, hata vijana wanaotarajia kuingia katika ndoa. Baba, endelea kuwatengeneza, sema nao kwa sauti yako ya upole, waelewe nini wanachokiendea. Baba, tunakushukuru leo wazazi tukawe walimu wazuri, kwa sababu watoto wanapotaka kuoa wanaona kwa wazazi wao. Kama wazazi tumelaluka, watoto hawawezi kuwa na ndoa njema. Hebu tupe ndoa yenye utulivu sisi kama wazazi katika jina la Yesu Kristo, ili watoto wetu Bwana wakatembee kwenye ushuhuda wa ndoa ya wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za kuvurugana, ninakataa kiburi, ndo kinalolitesa ndoa. Kiburi leo kinatesa ndoa, watu kujivuna, watu kujiinua, na uchumi, especially eneo la wanawake, wamama tukiwa wakubwa kiuchumi, tumekuwa na dharau, tunakanyaga ndoa. Ninaikataa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwanamke, una pesa hauna pesa, heshimu ndoa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ametuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliye against na kuidharau ndoa, Baba, ninakataa roho katika jina la Yesu. Ninakataa yote anayoyafanya kinyume na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa umetupa neema yako kubwa, umetupa ndoa iwe furaha, umetupa ndoa iwe amani, umetupa ndoa iwe utulivu, umetupa ndoa ili tufurahishane. Baba, ndoa isiwe karaha. Ninakataa kabisa hizo roho zinazotuvamia ili kufanya ndoa iwe karaha. Ndoa ni mahali pazuri, ndoa ni takatifu kama ulivyotuambia, na pale ambapo tunafunga ndoa, Baba, unasema watoto wako Baba, umeunganisha hiyo ndoa, wewe mwenyewe ndio uliyeiunganisha, hakuna mwingine anayeingia kuiunganisha. Sasa neno la kutenganisha ndoa linatoka wapi? Leo taraka ziko katika vinywa vya wana wa Mungu. Ninafuta hiyo maneno ya talaka katika jina la Yesu. Kuna watu wamekaa wanasubiri kupewa talaka, wanasubiri kutalikiana. Ninaikataa hiyo roho. Ndoa haifunguliwi na mtu awaye yote, kwa sababu imefungwa na Mungu mwenyewe. Hakuna roho ya talaka kuanzia leo. Ninazifunga talaka zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hivyo vinywa vya talaka. Yeyote anayewaza talaka atakaposikia ujumbe huu, Baba, ageuke kwako, akurudie wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa hutanyamaza. Ulituambia ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. Baba, tunaomba kwa ajili ya kuponya ndoa zetu, ndoa ambazo ziko ICU, hazijielewi, hazijitambui. Tunakuita Kristo Yesu ambaye hujawahi kushindwa na jambo. Ndio maana ulituambia nitwikeni mimi fadhaa zenu. Baba, tunaleta ndoa zetu mikononi mwako Yesu, ziponye kwa namna uwezavyo, ziponye kwa jinsi ambavyo tumekuja. Ina maana wengine hawaelewi nini kinachoendelea kwenye ndoa zao, wamechoka, wamekata tamaa, wakati mwingine wamezimia, hata hawaelewi nini cha kufanya. Baba, tunakuja jinsi tulivyo, tukiomba uponyaji wa ndoa zetu, tukiomba uponyaji wa ndoa zetu pale ambapo tumeharibu kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, ingilia kati, tusaidie, ziponye ndoa, ziponye, zitetee, zikinge na magumu yote ambayo adui anayapanda kwenye maisha yetu. Ndoa ndo jambo jema, ndo jambo jema ambalo Baba umeliruhusu, ukasema si vema mtu huyu awe peke yake. Baba, leo wasaidizi tumekuwa wa ajabu. Baba, tusaidie wanawake, tusaidie turudi kwenye kusudi lako, wasaidie wanaume warudi kwenye kusudi lako. Zaidi ya yote, wape neema ya kulijua neno. Katika kulijua neno, Baba, tutatenda yanayokupendeza katika jina la Yesu, kwa sababu neno lako ni taa, ni mwanga na ni uzima, likitumulikia kila itwapo leo. Neema ya kulijua neno lako ikaumbike kwa upya ndani ya maisha yetu. Tukilijua neno hatutakutenda tena dhambi kupitia neema yako ya kulijua neno katika jina la Yesu. Baba, endelea kuonekana ukitutetea na kutupigania, utuvushe, utushindie, ndoa zikarudi kuwa kwa upya, wanawake tukarudi kuwa wapya, wanaume wakarudi kuwa wapya, tupendane kama ambavyo siku ile tulipofunga ndoa tulikuwa tunacheka na kutabasamu, lakini leo matabasamu alipo tena kwenye maisha ya watu. Baba akirudi amekunja sura, mama akirudi amekunja sura, hakuna tabasamu tena. Watu wanatabasamu ofisini, wanatabasamu kwenye biashara zao, lakini Tabasamu limekosekana, ninalirudisha tabasamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaamini kabisa unaenda kuponya ndoa zetu. Asante Mungu kwa sababu hujawahi kujipinga. Ulisema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, ninaomba uponyaji wa ndoa katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amina, barikiwa sana.
Amen.
Asante kwa maombi mazuri. Asante mtazamaji. Mungu akubariki kwa sababu uko pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Uwe pia mwinjilisti kumwalika na jirani yako. Lakini wengine wanasikia roho ya uvivu kusikiliza. Ukiona ndani yako nasikia roho ya uvivu kusikiliza, ujue ni huyo ni shetani anayekuzuia kusikiliza, kwa sababu wewe ni mwanandoa. Hata yule ambaye bado hajaingia kwenye ndoa bado unatarajiwa ni mwanandoa mtarajiwa. Kwa hiyo kuna kitu kizuri ambacho utakipata cha kwako tu utakifanyia kazi. Kwa hiyo kama husikilizi hautapata kile ambacho unataka kukisikia. Basi nikushukuru sana tena kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment, kushare ili uwe pamoja nasi katika Chumba cha Siri. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe Irene.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Maji hiyo ni rafiki yangu.